Huyu baba aliyekufa, nisema amekufa shujaa. Kwa nini nasema amekufa shujaa? Amekufa akiokotea watoto, hajafia nyumbani. Haleluya.
Amen.
Baada ya kusema hivyo, naomba nikuletee neno la Mungu. Amen. Amen.
Amen.
Na kichwa cha somo kinasema usimpangie mtu mambo mabaya yasije yakakurudi yakakupata. Usimpangie mtu mambo mabaya, iwe kwa siri, iwe kwenye kikao, iwe kwa maneno, yatakuja, yatakurudia, yatakumaliza wewe. Jambo la pili, unapochimba shimo kwa ajili ya mwenzako, kwa ajili ya ndugu yako, kwa ajili ya rafiki yako, kwa ajili ya mke mwenza, kwa ajili ya yeyote ambao unamchukia, chimba size, kwa sababu lile shimo unaweza ukatengeneza, si ajabu utaingia wewe. Hivyo nasikika kweli mahali hapa? Nasikika kweli mahali hapa? Hebu nisaidie kumwambia mwenzako, unapopanga mabaya usimpangie mtu mabaya. Lile jiwe likirudi litakumaliza. Na kwenye huu msiba, msiba inakusanya watu wa design mbalimbali, na hapa ndiko Mungu anakowatafuta ninyi. Kuna watu wana roho ya ibilisi. Kuna mtu ni sura tu ni mtu, kuna mtu akicheka ni mtu, lakini Mungu akikupa macho ya rohoni ni chui. Kuna mtu, kuna macho Mungu akikupa akakuonyesha huyo mtu unayecheka naye, hautaka ukae naye tena. Kuna watu wakikutazama tu damu zinavuja ndani kwa ndani. Unajua ni bora hata mtu akuonyeshe anakuchukia wazi wazi ukajua, kuliko huyo mnafiki anayekuchekea lakini nyuma ana agenda ya siri. Kwenye msiba utapita, kwenye msiba agenda zako nitafunga na jambo lako litakurudia. Sema basi amina kama unabarikiwa. Sema amina kama unabarikiwa. Unaweza kuwafanyia wengine mabaya, lakini yakirudi yatakumaliza. Kuna watu wamefeli maisha. Kuna watu ndoa zao zimeharibika. Kuna watu walitakiwa kuwa matajiri hapa tunaposimama. Kuna watu walitakiwa kubeba ndugu zao, lakini cha ajabu, yuko mtu wa kwenu, yuko rafiki yako, alijua kuna dili mahali, akatangulia karibu na bado anakuchekea. Kama ishivyo Bwana kwenye msiba, nitatanguliza malaika, utachipuka, alafu yeye atadondoka kwenye hilo shimo. Sema basi amina. Guse mwenzako mwambie, shimo ambalo wamenichimbia hakika wataingia. Sio kila kifo ni Mungu. Naomba nikwambie, sio kila kifo ni Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume, maandiko yanasema Herode akajipanga amuue Petro. Na alipojipanga kumuua, maandiko yanasema nalo kanisa likamwomba Bwana. Na walipomwomba Bwana, Biblia inasema Mungu akatuma malaika akaenda gerezani akamtoa Petro. Kwa wasomi wa Biblia, na Petro akufa. Maana kanisa lisingeomba, Petro angekufa. Kwa lugha nyingine, tunakatiziwa maisha wakati mwingine.